A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'du. Ndugu zangu Islam, leo tunazungumzia juu ya kuwepo Mwenyezi Mungu mmoja, kuwepo Mwenyezi Mungu mmoja ndani ya ulimwengu huu, wala sio leo, wala sio leo, tangu zamani. Watu wanadai wengine waungu wawili, wengine wanadai waungu watatu, wengine wametengeneza ng'ombe wakafanya ndio mungu wao, wengine wakatengeneza mioto wakafanya ndio miungu yao. Basi ili muradi ndani ya ulimwengu tu, kama wanavyosema watu, ni mahali pa vurugu, na kila mmoja anaandaa vurugu yake, na akishaiandaa ile vurugu yake basi hutaka iwe na watu, iwe na watu. Allah mwenyewe anasema kul huwallahu ahad kul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na hii umoja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaani humo ndani ya vitabu vyote vilivyotoka mbinguni. Lakini vilivyofika hapa tena watu wakawa hawataki Mungu mmoja, wanataka zaidi ya mmoja. Sasa ikiwa kumtii mmoja unashindwa, we leo unatengeneza wanne, utaweza kuwatii waungu wanne? Utaweza? Na pengine kila Mungu atakuwa na lake, kila mmoja Mungu atakuwa na lake, lakini ni fujo fujo, manake dunia hii ni mahali pa fujo, lakini ukweli utabakia pale pale. Huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, na yeye Mwenyezi Mungu ndio wa kutegemewa. Lam yalid, hakuzaa, walam yuladi, na wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, naye hakuwa mwenye kufanana na chochote. Allah ni mmoja. Na tunaposema mmoja, tuelewe kwamba Allah utukufu wake Allah, utukufu wake Allah umeanzia katika huu umoja. Kwa yeye ni mmoja, ndiyo penye utukufu wa yote. Na yoyote ambaye atakayemvua Mwenyezi Mungu huu umoja kwamba yeye yuko peke yake, basi tayari atakuwa yeye ameshakataa, tayari anapingana na utukufu wa Allah ambaye ni mmoja. Kama tunavyofahamu, kwanza tutambue kwamba utukufu namba moja ndiyo namba tukufu. Namba moja ni namba tukufu, na ndiyo namba ya ushindi, na ndiyo namba ya uthibiti. Namba moja ndiyo namba ya utawala, namba moja. Na Allah mwenyewe kwa kuwa anajua moja ndiyo ilivyo, na yeye mwenyewe yuko mmoja, akasema huwa Allahu ahad, yeye ni mmoja. Kwa hivyo moja inawakilisha mambo mengi. Moja inawakilisha utukufu, moja inawakilisha ushindi, moja inawakilisha udhibiti wa nafsi. Udhibiti wa nafsi tutatoa mfano na huyu asahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Bilali. Sayyidina Bilali alikutwa na matatizo mengi, ikawa anapigwa mpaka anazimia. Anavutwa, anakokotwa na farasi barabarani, anaekewa mawe ya kifua. Bilali alayhi salatu wasalam, radhiyallahu anhu Bilali. Lakini yote hayo yeye alishikamana na moja, huwa ahadu, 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 moja, moja, moja. Basi hii ilimpa udhibiti. Kwa hivyo huu moja, hii moja hii inaleta, inapoingizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaleta udhibiti. Alivumilia shida zote, alivumilia shida zote. Akipigwa kwa mijeledi, akikokotwa barabarani, lakini yeye kauli yake ahad, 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 mpaka Mungu akampa nusura. Kwa hivyo umoja huu wa Allah, mmoja Allah, na hii namba moja hii ni namba ya ushindi. Nitakupa mfano. Leo watu wanashindania, wanataka moja. Wanafunzi wanaposhindana Kila mmoja anataka yeye awe namba moja, kila mmoja anataka awe na namba moja. Mashindano yoyote wanataka watu wawe, zinashindana Qur'ani, zinashindana Qur'ani, watu wanashindana Qur'ani, wanahifadhisha, lakini kila mmoja katika wanafunzi au wale wenye kushindana, kila mmoja anaitaka namba moja, kwa sababu namba moja ndiyo namba ya tauhidi, ndiyo namba yenye kuleta ushindi, ndiyo namba ya kiutawala pia. Kwa hivyo namba moja Allah kajichagulia mwenyewe na akatwambia kwamba yeye yuko mmoja peke yake, na yoyote atakayesema kuna wawili, kuna watatu, huyu tayari atakuwa amewadanganya watu. Tena lam yalid wala yulad, na khaliqu kulli shay, na ameumba kila kitu. Kwa maana utakachokiona wewe leo, utakachokisikia wewe, utakachokiwaza wewe ndani ya akili yako, lakini ujue muumbaji wa hilo, khaliq wa hilo jambo ni Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqu kulli shay. Kwa hivyo ukisema, ukimtaja Musa, basi ukumbuke kwamba Musa ameumbwa na Allah, khaliqu kulli shay. Ukimtaja Isa, basi vile vile Isa bin Maryam. Ukimtaja Maryam mwenyewe, yoyote utakayemtaja, lakini ujue huyo ameumbwa na Allah wahid. Allah khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yeye ndio kaumba vitu vyote na yeye juu ya kila kitu muweza. Kwa hivyo yoyote mwingine atakayejipania akasema hapana, kuna wawili, kuna watatu, huyu atakuwa sasa anamvua Mwenyezi Mungu nguo, anapambana na Mwenyezi Mungu kwamba hakukubali yeye kwamba Allah ni mmoja, lakini yeye mwenyewe ameshajitangaza kwamba mimi ni mmoja. Tutoe mfano mwingine wa kueleka. Tunasema hii moja ni namba ya kiutawala, ni namba ya kiutawala, ni namba ya ushindi. Namba ya kiutawala, namba ya kiushindi, na vile namba ya kuthibiti. Yoyote atakayekubali kwamba Allah wahid, Allah wahid, kama alivyokubali Bilali bin Ribahi kwamba Allah wahid, Allah wahid, ahad, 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 akashinda. Basi na mwingine yoyote atakayeshikamana na kauli hii kwamba Allah wahid, Allah wahid, Allah wahid, basi huyu atashinda katika vita vyake, na atashinda katika mambo yake. Na yule atakayepambana kusema kauli ya Allah haitaki, huwa Allahu ahad, hataki yeye, akawa anasema kwamba wako wawili na yuko mwingine na yuko wakati Allah wahid lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, na vilivyobakia vyote ni makhluk, na khaliq wake ni Allah, vilivyobakia vyote. Ukimtaja Maryam, basi ujue Maryam naye ni makhluk, kaumbwa na Allah, sio Mungu. Ukimtaja Zakaria, Zakaria naye ni makhluki, kaumbwa. Ukimtaja Mtume Muhammadi, Mtume Muhammadi ni makhluki, kaumbwa. Na hawa wote wameumbwa na nani? Wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema huu moja, hii namba moja ni namba ya ushindi. Vile vile tukasema ni namba ya kiutawala. Mfano, aliyetawala mbingu na ardhi ni nani? Leo ukimuuliza mtu yoyote nani katawala mbingu na ardhi, atakwambia Allah. Kwa hivyo hii ni namba ya utawala, na namba ya utawala haikubaliani na viwili, haikubaliani na viwili. Namba ya utawala inakubaliana na kimoja, sio viwili. Ukisema viwili, basi tayari umeshaikataa hii namba ya kiutawala, ambaye yeye Allah mwenyewe ndio Malik, ndio mfalme. Kwa hivyo ni namba ya kifalme, Maliki dunia wama fiha, Mwenyezi Mungu ndio aliyoitawala dunia na vilivyomo vyote vyote katawala Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba ya utawala. Ndio maana ukaambiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, kwa sababu Allah ni Maliki, yeye ametawala ardhi na mbingu na vilivyomo vyote. Kwa hivyo ni namba moja, Allah wahid, namba ya kiutawala. Na tunaposema namba ya kiutawala leo, tizama wewe, tizama, nitakupa mfano mdogo tu. Leo ukitizama katika dunia, hata katika mambo ya dini, tutaanzia huko. Katika mambo ya dini kuna kiongozi anaitwa Papa. Kuna kiongozi anaitwa Papa. Katika dunia nzima kwa kipindi kimoja kuna mapapa wangapi? Utajua utaona kwamba papa ni mmoja. Namba ya kiutawala. Katawalia lile jambo lake wote, lakini yeye ni mmoja. Kwa tukasema namba ya kiutawala. Haya, tuache huko. Utakuja katika upande wa Uislamu. Kila sehemu utaambiwa wana mufti. Mamufti wanakuwa wangapi? Wanakuwa wangapi? Kila nchi ina mufti mmoja. Tunasema ni namba ya utawala.
Tunawezi kuenda nchi na ukisema kwamba kuna wawili tayari, hiyo mbili yenyewe sasa ishakuwa nakisi, ishaporomoka. Lakini hawawezi katika nchi moja wakapatikana mamufti wawili. Hakuna kitu kama hicho. Mufti ni mmoja, kama vile Allah, kwa sababu hii ni namba ya utawala. Kwa hivyo katika utawala daima anayekuwa mmoja katika anayekuwa mtawala anakuwa mmoja tu. Leo katika dunia nzima hakuna nchi ina rais wawili, hakuna. Ukienda Marekani unamkutia yule yule kafiri Biden, ndio huyo ndio katawala. Kwa vyovyote itakavyokwenda hakuna wawili, ni mmoja tu. Ukija kwetu hapa Tanzania unamkutia Mama Samia, yeye peke yake ndio rais wa Tanzania. Kwa hivyo ni namba ambayo ya kiutawala na haishirikiani na mwingine, kwamba mpaka aondoke huyu ndio aje mwingine naye awe vile vile mmoja, kwa sababu ni namba ya utawala. Utawala haukubaliki na namba mbili au tatu. Kama vile Mwenyezi Mungu Allah ni mfalme na ni mtawala, hakubaliki. Unapomwingiza wewe na wengine namba nyingine, basi hapa tayari haiwezekani. Namba ya kiutawala ni namba moja. Hata ukienda mfano Uganda, kwa Yoweri Museveni. Yoweri Museveni yuko peke yake, rais ni yeye. Hata kama ana mwanawe engependa awe, lakini hawezi kusema sasa tukae wawili, mimi na wewe mwanangu tuwe wote wawili marais. Hakuna kitu kama hicho. Atakaa yeye mpaka atakapokuwa mwenyewe kaona kashindwa, kashachoka, basi atamtawalisha mwingine aliyemchagua. Kwa hivyo namba moja ni namba ya kiutawala. Sasa wewe ukasema katika utawala wa Allah, au ukasema kwamba hapana, hujatosheka na namba moja kwamba mtawala wa ardhi na mbingu ni yeye, ukasema unataka kuingiza wengine, basi hapa sasa utakuwa umeshakosea. Ushakosea tena sana. Kwa hivyo tunasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, na hatusemi sisi, vitabu vyote vinasema hivyo. Sasa akitokea mtu akakataza au akaeleza kinyume kwamba yeye sasa huu umoja wa Mwenyezi Mungu kwamba ni peke yake katika utawala. Hata unapokwenda katika misikiti imamu anakuwa mmoja tu. Hata unapokwenda katika makanisa kiongozi anakuwa mmoja tu. Haiwezekani kanisa hilo hilo kukapatikana eti watawala wawili. Na Bwana Joseph akawa yeye ni mtawala katika kanisa na mwingine akawa mtawala. Ni namba ya utawala, ahadi, namba ya utawala. Kwa hivyo mtawala wa hapo katika dini anatawala mmoja tu, na yeye Allah mwenyewe kasema lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Tumefahamiana? Na yeye yuko peke yake. Na hata ukitizama mwanamke yule baada ya kushakuzaa mtoto, ameshazaa sasa anakuja ndani ya mji. Waisraeli wakamuuliza, nani huyu? Nani huyu? Wewe bwana, sisi mwanamke hatukutambui, hatujakufahamu kwa sifa mbaya. Leo unatokezea na mtoto, unasemaje? Mtoto akasema inni Abdullah, mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitabu, Mwenyezi Mungu amenipa kitabu. Wajaalani nabia, na amenifanya mimi kuwa ni mtume. Yeye ni mja. Kwa hivyo vilivyoumbwa vyote juu ya Mwenyezi Mungu ni waja, hakuna zaidi ya hivyo. Kwa hivyo hata huyu mwanamke akiwa mdogo, moja katika ajabu, yeye mdogo kabisa, lakini anaulizwa ndani ya yuko mgongoni, kazaliwa siku hiyo hiyo, dakika hizo hizo, anasema inni Abdullah, mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa yeye mwenyewe kajitamka kama ni mtumwa, halafu wewe ukabadilisha, na akisema yeye mtumwa, maana yake kajivua na uungu, kajivua na sehemu ya ile mmoja kwamba yeye ndio peke yake. Hamna, kajivua. Inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitabu, mwanamke huyu anasema mimi Allah amenipa kitabu, wajaalani nabia, na amenifanya mimi sasa kuwa ni nabii. Mwanamume anasema maneno haya, wajaalani nabia, na amenifanya mtume kuwa nabii. Sasa yeye amesema ni mtumishi, halafu wewe ukasimama unapingana, unataka wawepo wawili na huyu naye awe mtume vile vile. Hapa sasa umeshakosea. Utasema mpaka povu litakutoka, lakini utakuwa wewe umo katika kuharibu watu. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, lam yalid wa lam yulad. Na Mwenyezi Mungu amejichagulia umoja yeye mwenyewe. Kwani yeye ingesema kama huku juu tuko wanne wa sita au tuko watatu, nani ingepinga? Tungejua hivyo hivyo hata kama yuko peke yake. Lakini kasema yuko peke yake bwana.
Na hata ukitizama malaika wako wengi, lakini kiongozi wake ndio tukasema hii namba moja ni namba ya uongozi. Tumefahamiana? Wako malaika chungu mzima, lakini Allah mwenyewe kamweka Jibril kwamba ndio kiongozi wa malaika wote. Kamweka Jibril, wenzetu wanamuita Gabriel. Huyu ndio malaika ambaye kiongozi wa wote. Hakuna tena wawili, wala hakuna watatu, wala hakuna watano. Allah amejichagulia mwenyewe kwamba yeye ni mmoja, na hata Jibrili naye mmoja ndio kiongozi wao malaika wote. Kwa hivyo ukikataa we haya ya umoja, ukaanza kusema kuna wengi, kuna na fulani naye ndiye tena, ukapamba ukajipambia we mwenyewe kuwapambia watu, lakini utafika wakati utajulikana we ni mrongo tu, na unaowadanganya siku moja watajua kama sasa sisi huyu mtu tumhame kwa sababu anatudanganya. Namalizia, siku moja miaka ya nyuma alikuwepo padri mmoja ambaye huyu padri alisilimu, Bwana Maipopo. Siku hizo tuko Unguja, akaja Zanzibar, akakaa muda mrefu Zanzibar pale. Siku moja mimi nikamuuliza, Bwana Maipopo, hebu mimi nijibu hasa, hivi kweli wewe ulipokuwa huko katika dini hiyo uliotoka, kweli ulikuwa unaamini kwamba waungu wako watatu? Ulikuwa unaamini wewe? Akasema hapana, mimi nilikuwa siamini. Tumefahamiana, kwa sababu akili haikubali. Sifa za Mungu zinafahamika, na sifa za Mwenyezi Mungu hawezi kuwa nazo binadamu, haiwezekani. Yeye akiwa hapa anaona sehemu zote, na yeye kawatawalia ahad, katawalia vitu vyote, hakuna kitu ambacho kinamfutu. Huyu ndio Mungu. Tumefahamiana. Kwa hivyo ukija ukisema kwamba hapana na Mungu naye na fulani naye Mungu lazima awe na sifa hizi. Sasa ilikuwaje? Akasema sikiliza bana, unapokuwa katika mambo ya watu na wewe unapata riski zako, na kama unataka pale ubakie, lazima ucheze mchezo unaochezwa pale. Tumefahamiana, ucheze mchezo unaochezwa pale. Si haiwezekani mimi nishakabidhiwa mamlaka ya makanisa mengi tu nimeshakabidhiwa, yako chini yangu, halafu mimi na wote ndani ya lile kanisa wanaamini kwamba mtu ambaye fulani yeye binadamu kazaliwa, tumefahamiana, na mtu huyo vile vile anakula na anakunywa. Kwa hivyo mtu akiwa anakula na anakunywa lazima atapata muda akajisaidia. Sasa ikiwa mtu anaamini kitu kama hichi, anamvua Mwenyezi Mungu ungu akapeleka kwa kitu kama hichi. Sasa na wewe umo mule, ili uweze kubakia lazima ukubaliane na jambo lile. Kwa hivyo nilikaa, sio kwamba sijui kwamba Mungu mmoja, wala sio kwamba sijui kwamba Isa na wengine wote si waungu, nilikuwa najua. Lakini kwa sababu nilikuwa kule, ilinibidi mimi nikubali yote yale. Kwa hivyo tunasema jamani, tunasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, na hatusemi sisi, yeye mwenyewe ndio alivyoamua. Na akasema kul huwallahu ahadu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na tumeona hapo katika misingi ya uongozi, na ndio hii ahadi moja ni hii imesimamia uongozi. Kama imesimamia uongozi, tushajiona hawawezi duniani wakawa mapapa wawili, hawawezi duniani wakawa mamufti wawili, hawawezi duniani wakawa maraisi wawili. Haiwezekani, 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 kwa sababu hii moja ni moja ya utawala, ni moja ya ushindi. Na kwa hivyo ni mmoja, lazima awe mmoja, halafu huyu mmoja ndio sasa yeye ateremshe hukumu juu. Leo kiongozi fulani hata kama akiwa ndani ya urais wake anampenda kiongozi fulani mwingine kwa sababu ya shughuli zake anafanya vizuri, lakini hawezi akamwambia sasa bana, mimi naona wewe njoo hapa tuwe marais wawili, kwa sababu umoja ni sifa ya uongozi. Moja hii ni ya uongozi, moja hii ni ya ushindi, moja hii ni ya udhibiti. Kama alivyothibiti nani? Alivyothibiti Bilali bin Rabah. Alithibiti kwa sababu alikubaliana na umoja, alikubaliana na umoja wa Mwenyezi Mungu. Kila akipigwa akisema ahadi, ahadi, ahadi. Kwa hivyo na wewe na mimi kama tunataka tufanikiwe, Kama tunataka tufanikiwe hapa duniani, kaburini na akhera, lazim tukubali huwa Allahu ahadi, Allahu samadi, lam yalid walam yuladi walam yakul lahu kufuwan ahadi. Siku ya Kiyama tunaambiwa na mashehe, watakwenda watu waulizwe na wale waliowafanya miungu. Sasa bana wewe umenifanya mie Mungu, mimi mwenyewe nilisema kwamba mimi si Mungu, mimi ni binadamu. Bana, tena mimi nimeumbwa na Mungu, lakini wewe ukanitangaza kwamba mimi Mungu. Je, mimi nilikwambia unitangaze kama Mungu? Hapo basi ujiandae. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu rabbakum.